Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kufuatilia mfululizo wa Let There Be Light. Leo tupo sehemu ya 28, Let There Be Light sehemu ya 28. Katika sehemu ya 28 tuna kichwa kinachosema furaha ya Bwana ni nguvu zetu ikiwa kuna utii wa neno lake ndani yetu. Nitarudia, kichwa kinasema hivi: furaha ya Bwana ni nguvu zetu ikiwa kuna utii wa neno lake ndani yetu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema hivi: kisha akawaambia, enendeni zenu, enendeni zenu, mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Ninarudia, kisha akawaambia, enendeni zenu mkale kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Kichwa chetu kinasema hivi: furaha ya Bwana ni nguvu zetu ikiwa kuna utii wa neno lake ndani yetu. Maneno ya mwisho ya mstari huu wa Nehemia sura 8 mstari wa 10 ambao unasema kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu, ni nguvu zenu, ni maarufu sana. Lakini kuna maneno mazuri ambayo huwa huu mstari unaanza nayo, kwamba kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Ukitazama namna mstari huo unavyoanza, unaonyesha wazi kabisa ya kwamba enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Kumbe kula vilivyonona ni swala la rohoni kabisa, na ni mpango wa Mungu mimi na wewe tupate vilivyonona. Kwa hiyo Mungu anajaribu kutukumbusha kwenye Yeremia ya kwamba anatuwazia yaliyo mema na ni mipango na ni mipango yake Mungu juu ya maisha yetu, ikiwa ni pamoja na kula vilivyonona. Lakini mbele nimesema hivi, anamaliza kwa kusema furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Sasa ukiangalia neno la Mungu linasema furaha ya Bwana ndio nguvu zetu, ni lazima upate swali kidogo ambalo ni kama hili: ni jambo gani linalomfurahisha Bwana? Bwana mpaka anafurahi, anatuambia enendeni zenu mkale kilichonona. Kimsingi kuna vitu vingi ambavyo huwa vinamfurahisha Bwana kwa namna ambayo Bwana akakusababisha wewe, Bwana akanisababisha mimi nikale vilivyonona. Ukisoma katika Isaya sura ya 1 mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi: kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ukiendelea mbele mstari wa 20 anamaliza kwa kusema kinywa cha Bwana kimenena haya katika Isaya. Sasa katika Nehemia anasema hivi, kisha akamwambia nendeni zenu mkale kilichonona. Anakuja kwa kumaliza kusema, anamaliza kwa kusema hivi, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Hapa Isaya anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hapa anasema hivi, akawaambia enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Huku kwenye Isaya anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kumbe utii unatufanya sisi tule mema ya nchi. Mema ya nchi ndo yapi hapa? Kula kilichonona na kunywa kilicho nini? Kunywa kilicho kitamu. Utii unatokana na kulitekeleza neno la Mungu, kama mfululizo wa sehemu ya 27 wenye kichwa kilichokuwa kinasema mwenye haki ataishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana Mungu.
Sehemu ya 27 ilikuwa inasema hivi, ataishi kwa kila neno litokalo kwa Bwana Mungu. Okay, kuishi katika kila neno litokalo kwa Bwana Mungu, hii inaonyesha ndani yako ama ndani yangu kuna utii, kwa sababu tumetii neno la Mungu, tumelifanyia kazi neno la Mungu. Kwa hiyo sasa kichwa kinasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu ikiwa kuna utii wa neno lake ndani yetu. Kwa kula kwako vilivyonona, kunywa kwangu vilivyo vitamu kunategemea sana na kufanyeje, na kutii neno la Mungu ndani yako na ndani yangu. Kama kawaida yetu huwa tunakuwa na angalizo na azimio. Angalizo kwa sehemu hii ya 28 linasema hivi: kula vinono na kunywa vizuri kunategemea furaha ya Bwana ambayo ni nguvu zetu, iliyosababishwa na utii wa neno lake. Kula vinono na kunywa vizuri kunategemea na furaha ya Bwana ambayo ni nguvu zetu, iliyosababishwa na utii wa neno lake. Jambo la kuazimia. Azimia kuishi maisha ya utii wa neno lake kwa kufanyia kazi unayoyasikia, yaani yale Bwana ameyasema juu ya maisha yako na wale wanaokuzunguka. Azimia kuishi maisha ya utii wa neno lake kwa kufanyia kazi yale unayoyasikia, yaani yale Bwana ameyasema juu ya maisha yako na wale unaowazunguka. Kwa kusema hivyo, tumalize kwa kuomba. Tuombe. Mungu, tusaidie kuwa na masikio yanayosikia neno lako juu ya maisha yetu. Tunaachilia damu ya Yesu inayonena mema juu ya masikio yetu ili tuyasikie sawa sawa. Lakini tunaomba damu yako izidi kufungua utayari katika miguu yetu ili tufanyie kazi kwa wepesi yale unayosema nasi. Uturehemu Mungu kwa pale tulipofanya kwa kiburi, kwa kutokuwa watii katika yale ambayo Mungu unasema nasi juu ya maisha yetu. Tunaomba Roho yako Mtakatifu, tunaomba Roho yako Mtakatifu, mpenzi wa karibu, msaidizi, mfariji, kiongozi, azidi kutuongoza kwenye hatua zetu ili tutembee katika utii wa neno lako kwenye maisha yetu, kwenye shughuli tunazozifanya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.